Na 15. Kama unaweza kunisomea mtumishi pale, wakaona kwamba mtume amekuja na neno gani kwa ajili ya mwezi huu. Na neno unafanya kuwa la kwako, alafu unatembea nalo kwa furaha. Usiangalie mazingira. Ukiangalia maisha, ukiangalia mazingira hautaenda. Ukiangalia mazingira utakuwa ni dhaifu. Ndio maana Isaya akasema, na kila aliye dhaifu aseme mimi ni nani? Hodari. Aseme mimi ni nani? Hodari. Isaya 7:14-15.
Isaya 7:14-15. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamuita jina lake Imanueli.
Ndio.
Siagi na asali atakula wakati ajuapo kuyakataa mabaya na kuyachagua mema.
Bwana aende akatenda ishara kwenye biashara zako, akatenda biashara kwenye kazi zako.
Amen. Amen.
Amesema siagi na asali atakula atakapojua kuyakataa mema na mabaya. Haleluya. Amesema kama ukikubali na kutii utakula mema wapi? Ya nchi. Lakini baada ya kukubali, kuna watu kama hautakubali kukaa na Mungu, hautakula mema ya nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Ila mimi ninakuombea ukale siagi na asali kwa jina la Yesu.